Rasmi Dar es Salaam Afrika wameandika barua katika shirikisho la soka barani Afrika CAF kusikitishwa na kitendo cha mwamuzi kushindwa kutafsiri vyema sheria 17 za mchezo. Kumbuka kuwa Aziz Ki alifunga goli katika mchezo huo ambapo VAR iliweza kukataa goli hilo akitafsiri kuwa mchezo huo kuwa goli hilo halikustahili kuwa goli kwani mpira haukuvuka wote katika ile goal line, lakini kiuhalisia ukitizama kwa makini utagundua kuwa mpira ule ulivuka wote. Dar es Salaam Afrika ameandika malalamiko hayo katika shirikisho la soka barani Afrika wakisubiri majibu, lakini pia ameweka wazi kuwa wanaona kuna namna ambavyo ya upangaji matokeo mchezo huo ulipangwa, pengine Mamelodi Sundowns kuweza kupewa ushindi au kuvuka katika hatua ya nusu fainali. Tusubiri kuona taarifa kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF, wao watazungumziaje au watazungumzia nini kuhusiana na hilo, lakini pia hatujasikia lolote kuhusiana na waamuzi waliochezesha mchezo huo na pamoja na watu wa VAR kuzungumza chochote kuhusiana na namna ambavyo mambo yalikuwa. Dar es Salaam Afrika kama angeshinda mchezo huo basi moja kwa moja wangekwenda kuvuka hatua hiyo robo fainali na kwenda katika hatua ya nusu fainali kunako kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Real Media, tuko hapa kupa taarifa za michezo kutoka sehemu mbalimbali. Usisahau kushare video hii, lakini pia usisahau kusubscribe channel yetu ya Real Media.